Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kualika tena siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu. Unajua, katika maisha tunakutana na watu wa aina mbalimbali. Wengine wanaonekana kutupenda sana, wengine wanatufanyia mabaya hapa na pale, wengine hawana msimamo wowote kwetu. Ninakumbuka habari ya kijana mmoja ambaye alitofautiana na mwajiri wake. Kwa hiyo yule mwajiri wake akaamua kama vile amkomoe, akampa kazi ngumu sana. Na hiyo kazi ilionekana kama ni adhabu, na hata wafanyakazi wenzake walianza kumwonea huruma sana yule kijana. Lakini cha kushangaza ni kwamba huyu kijana aliamua kubadilisha mtazamo wake kuhusu ile adhabu, kutoka kuwa adhabu na kuifanya kuwa darasa la kujifunza, kujifunza uvumilivu, kujifunza kuchukuliana na bosi wake, kuwa darasa la kujifunza mbinu mpya. Kwa hiyo baada ya muda yule kijana alitoka na akawa amepata ujuzi wa kutosha wa kujiajiri mwenyewe na kufungua na kuanzisha kampuni yake. Na kampuni yake ikaendelea ikafanikiwa sana. Ndugu zangu wapendwa, hali kama hizi zinapaswa kuwa somo kwetu. Unajua, kila mtu tunayekutana naye, haijalishi anatupenda au hatupendi. Kila mtu tunayekutana naye, haijalishi ni mwema kwetu au sio mwema kwetu, haijalishi anatujali au hatujali. Kila mtu tunayekutana naye, haijalishi anatukubali au hatukubali, haijalishi anatusapoti au hatusapoti, anayo nafasi muhimu sana ya kuwa mwalimu kwetu. Ndugu zangu, tukumbuke hili daima. Unajua, maisha ni chuo cha maarifa, na kila uhusiano, uwe wa furaha au uwe wa maumivu, ni sehemu ya mtaala wetu, ni sehemu ya mtaala wetu au ni sehemu ya silabasi yetu. Silabasi yetu ya kukua kiroho, ya kukua kimaadili, ya kukua kiutu na hata ya kukua kimaisha kabisa. Ninakumbuka Yesu katika Injili ile ya nafikiri ni Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 na 45. Yesu alizungumza akasema, Bwana, wapendeni adui zenu, tena waombeeni wale wanao wadhulumu, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huchomoza jua lake juu ya waovu na juu ya wema pia, naye huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki pia. Kwa Yesu anatufundisha kuona mbali zaidi, kwamba tusione tu matendo ya watu, bali tuone mbali zaidi ya matendo ya watu. Yesu anatufundisha kuelewa kwamba kila tukio, hata kama ni gumu kiasi gani, lina lengo la kutufundisha. Mtakatifu Agustino aliwahi kusema kwamba kwa kila jambo linalokupata mshukuru Mungu, maana halikukufikia pasipo ruhusa yake. Unajua ndugu zangu, kumbuka daima kuwa hata wale tunaowachukia au tunaowachukulia kuwa ni maadui zetu wanaweza kuwa vyombo vya Mungu kwa ajili ya mafanikio yetu ili tupige hatua. Unajua, kwa mfano, mume wako huyo unayemuona kwamba ni mzigo anaweza kuwa chombo kiteule cha Mungu cha wewe kupiga hatua. Huyo mke wako huyo unayemuona amekuwa changamoto kubwa sana kwako anaweza kuwa ni chombo kiteule cha Mungu ili upige hatua ya utakatifu. Huyo mwanajumuiya mwenzako huyo unayemuona amekuwa kero, unajua anaweza kuwa ni chombo cha Mungu cha wewe kupiga hatua mbele. Lakini hata huyo jirani yako unayemuona ni mwiba, amekuwa mwiba sana kwako, unajua anaweza kuwa chombo kiteule cha Mungu katika kukutengeneza wewe uwe na fadhila ya unyenyekevu. Kwa mimi ninaamini kitu hiki kimoja kwamba Mungu anataka tuwe na mtazamo wa kujifunza badala ya mtazamo wa kuhukumu. Unajua, tunaweza kujifunza uvumilivu kutoka kwa watu wagumu. Unajua kuna watu ni wagumu, kutoka kwa watu wakorofi, kutoka kwa watu wababe. Tunaweza kujifunza uvumilivu kutoka kwao. Tunaweza kujifunza huruma, kwa mfano, kutoka kwa wale waliodharauliwa. Tunaweza kujifunza nidhamu, kwa mfano, kutoka kwa wanaotukosoa hata kwa ukali kabisa.
Nakumbuka Mahatma Gandhi aliwahi kusema kwamba adui yako ni mshirika wako bora sana wa mafanikio. Adui yako ni mshirika wako bora sana wa mafanikio. Ndugu zangu wapendwa, ikifika siku tukakubali kwamba kila mtu ni mwalimu wetu, basi migogoro na kutofautiana labda kimawazo, kiutendaji, kimtizamo, unajua itakuwa ni fursa yetu ya ukuaji, badala ya kuwa chanzo cha magomvi, kuwa chanzo cha hasira, kuwa chanzo cha chuki, kuwa chanzo cha vinyongo na vitu kama hivyo. Na mimi ninaamini tukifanya hivyo, tutajikuta tunaishi kwa amani, eh? Tunashirikiana vyema na kila mtu, lakini pia tutajikuta tunamruhusu Mungu kufanya kazi ndani yetu, lakini kupitia kila hali, kupitia kila mtu tunayekutana naye. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hizi za AMKA ULE, hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, ninakualika kama unaweza kusubscribe ili uweze kupata mafundisho haya na notification kila mara ninapotuma. Lakini pia ninakuomba kama unaweza kushare ujumbe huu kwa ndugu zako wengi, marafiki, jamaa. Kama unaona ujumbe kama huu unaweza kuwa na manufaa kwao, unaweza kuwashirikisha ukawatumia wengi zaidi, ili nao waweze kujifunza na kupiga hatua mbele. Mungu awabariki na kuwatunza.